Safari zetu tuna bodaboda, tuna matatu, tuna basi, tuna tukutuku zinapatikana. Wewe fikiria miaka 800 nyuma ilikuwa vipi? Huyu bwana namna alipopata taabu katika safari yake. Safari yake amesafiri kutoka Saudia tuseme, wapiga mguu mpaka aingie katika nchi za India, na hakuna anayemjua. Nchi ya India si lugha yake, lugha yake ni Kiarabu na Kifursi. Nchi ya India ni lugha tofauti. Ameenda kufanya kazi ya dawa. Na nchi ya India hakuna Waislamu, wote ni makafiri mushirikina wenye kuabudu masanamu. Huyu bwana atafanya kazi vipi? Leo tukipata mgeni, huyu mgeni atakuwa na protokoli, kuna mapokezi, atapokewa na heshima. Hebu fikiria, huyu mtu ameenda kazi ya dawa, hakuna mwenye kumpokea. Shida, tatizo, mashaki, musiba. Ndio Sayyidina Musa ala nabina alayhi salatu wassalam alipoenda katika safari ya elimu, tunasomeshwa na asatidha wetu, laqad laqina min safarina hadha nasab. Safari ya elimu lazima upate tabu, huwezi kupata elimu kwa starehe. Wengi wafikiria bana, mimi nitaenda kusoma sehemu ambayo kwamba mashallah huko washroom ziko mashallah nzuri, kuna room tofauti, kuna magodoro kadha wa kadha, chakula nitapata vizuri. Hivyo haipatikani elimu. Elimu mpaka upate shida, upate tabu, ndio utapata elimu. Ni nasi Qur'ani tuambiwa laqad laqina min safarina hadha nasab. Safari ya elimu ina shida. Ndio huyu bwana akapata shida na tatizo, lakini subra yake ilikuwa ni hali ya juu. Ameingia katika nchi ya India, hakuna anayemjua. Miaka 20 hana nyumba, hakuna mwenye kumpokea. Ameketi chini ya mti, afanya kazi ya dawa kwa ishara, kinaya, watu hawaelewi lugha. Ndio yasemekana katika tarehe, tunasikia hiyo lugha ya Urdu, hata imam akizungumza hotuba yake zile za Urdu, asili ya Urdu ni huyu Muinuddin Hasan. Yeye ndio mujid na mwenye kutengeneza lugha ya Kiurdu, wale watu wa Hindi wafahamu. Kwa hivyo eneo la Hindi ambayo kwamba leo ni India, Pakistan, Bangladesh, Kashmir, Sri Lanka, asilimia wengi wote waelewa Urdu. Ukizungumza Urdu watu wale waelewa. Sasa hii lugha ilipatikana kwa sababu ya dawa na ikatumika kwenye dawa, na leo pia kwa sababu ilikuwa ni sunna ya Bwana Wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Zaid bin Haritha, taallam min lughatihim, Ee Zaid, nenda kajifundishe lugha ya hao ya Mayahudi, sababu iwe ni sahali katika kazi ya dawa. Wakisema kitu au sisi tutaka kupeleka ujumbe wafahamu. Sayyidina Zaid asema nilimfundisha lugha ya Mayahudi kwa siku 15 17, kisha zikija barua kutoka na Mayahudi nasoma nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na risala yote, ujumbe yote atakapotumana kwa Mayahudi, Sayyidina Zaid bin Haritha asema mimi ndio nasaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lugha ya Mayahudi. Kwa hivyo lugha ambayo kwamba ya kusaidia kufanya kazi ya dawa ni vizuri, hakuna aibu ndani yake. Kama ni kujifundisha lugha ya Kizungu ni sawa, au Kifaransa ni sawa, au ni Kichina pia ni sawa, madamu nia yako kwenda kufanya kazi ya dawa. Na ukifanya kazi ya dawa kwa lugha yako mwenyewe, ukienda kwako huko, yani ahsan aula. Muinuddin Hasan tufikie miaka 800 huko nyuma alipata shida kiasi gani? Zile shida, zile musiba akazivumilia, hakuna mwenye kumpokea, hakuna mwenye kumjua. Lakini leo nenda katika mtandao uangalie hauli yake juzi iliyofanyika Jumamosi huko kwake, zaidi ya mamilioni ya watu waliohudhuria katika hauli yake. Nchi yote za Pakistan na India na Bangladesh na Kashmir, kila mmoja amebeba mahaba ya Muinuddin Hasan katika moyo wake. Miaka 800 nyuma amekuja, hakuna mwenye kumjua, lakini sasa ni kila mmoja ampenda Muinuddin Hasan, sababu in tansurullaha yansurkum, ukinusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu atakunusuru. Utamnusuru vipi Mungu? Kwa kunusuru dini ya Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dini ya Mungu utanusuru vipi? Mpaka usome ile dini. Soma dini ya Mtume.
Soma dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna dina inda Allahi alislam, dini ambayo kwamba imekubalika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Islam. Ukisoma hiyo dini utaelewa dini ya Uislamu na kisha utafanya kazi. Ndio mashaikh wetu wengi wakubwa, ukiangalia tarehe yao, ukisoma mwanzo wao wamejitolea kusoma dini, wakasoma zikasomeka na zile nafahati zao na zile asrari zao na fuyudhat zao na barakati zao mpaka leo, na inshallah yaum alqiyama zitaendelea. Naomba inshallah kwa haya machache Mwenyezi Mungu atupe nafahati za huyu Muinuddin Hasan, atufungulie kila la khair, na sisi hasa talabatul ilm, Mwenyezi Mungu atupatie ilmu nafia. Wa hadha, salamu alaykum.